Leo nimepata nafasi ya kuongea na mzee. Mzee huyo tumeongea mambo mengi. Amenishauri kama kijana ambaye bado na safari ndefu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuoa, kuna mambo unapaswa kuzingatia. Jambo la kwanza, hakikisha unaoa mtu ambaye ni asili yako, yani kiasili mnafanana. Moja, muwe kabila moja. Mbili, muwe watu wa imani moja. Kama ni Mkristu, Mkristu; kama ni Muislamu, Muislamu. Hivyo ndivyo vitaweza kusaidia mahusiano yako yaweze kudumu, lakini pia kuepusha migogoro ya ndoa. Chukua mfano, labda umeoa kabila lingine, wale wana imani zao na nyinyi mna imani zenu, mna tamaduni tofauti kabisa. Kwa itakuwa ni vyepesi sana kuingia kwenye migogoro. Lakini kama wewe ni Muislamu umeoa Mkristu, kuna mmoja atatamani mwingine amfuate, kitu ambacho kitaanza kuleta migogoro. So hakikisha unazingatia mambo hayo ili kuepusha migogoro na kufanya ndoa yenu idumu na uweze kuishi maisha ya mafanikio. Asante mpendwa,